Kujenga uwezo kwa njia ya maombi, capacity building by prayer. Jana nilianza kwa kukukumbusha kwamba mwanadamu ni roho, ana mwili. Mwanadamu ni roho, ana nafsi na anakaa katika mwili. Nafsi ya mtu kwenye maandiko sehemu kadhaa ni kama haya maneno nafsi na roho, unaona yanaingiliana na moja inaweza kutumika kama mbadala wa nyingine, lakini when you do your study better unagundua kwamba there is a difference kati ya nafsi na roho. Amen. Nafsi ya mtu ina comprise, eh? Au kwa lugha rahisi tuseme akili ya mtu, nia ya mtu, hisia za mtu ziko kwenye nafsi. Praise the Lord. Now I was telling you very important, very important. Nikasema kwa namna Mungu alivyo tu design sisi, hakukusudia maisha yetu tunayoyaishi katika uso wa nchi yawe powered na miili yetu ama nafsi zetu, kwa maana ya hisia na nguvu ya nia peke yake. Alikusudia maisha yetu yawe powered na roho zetu, yawezeshwe na roho zetu. Kwa hivyo tulikusudiwa kuishi nje, maisha yetu haya ya nje, kwa kutokea ndani, from inside out. Hata nafsi yako yenyewe pamoja na mwili wako vilitakiwa vifunction kwenye maisha yako kwa kadri ya vinavyowezeshwa na roho yako, because man is a spirit. Na hatari ya maisha, nikawa nakwambia, ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana tangu mtu alipozaliwa mpaka anaondoka duniani akafanya maisha yake kutokea mahali pa nafsi na mwili peke yake, na roho yake haikuwahi kuwa in charge. You remember I told you that? Yes. And it's a dangerous thing. Hautahesabiwa uliishi kama ulifunction kutokea mahali pa nafsi na mwili peke yake. It has to be from your spirit man. So you remember, anakwambia linda sana moyo wako, maana kutokea kwenye moyo wako ndiko zinapobubujikia chemchem za nini? Za uzima. In other words, maisha yako yote mazima ya nje yalitakiwa kufadhiliwa na kinachozalishwa kwenye roho yako, zinakotokea, zinakobubujikia chemchem za uzima kwenye roho ya mtu. Can we study that verse? Let's do the studying now. Sura ya 4 mstari wa ngapi? Wa 23, kitabu cha Mithali. Anasema linda moyo wako kuliko vyote, kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Naomba uangalie tena huu mstari, alafu usome kwa nguvu pamoja na mimi. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana kutokea kwenye moyo wako ndiko zinakotoka chemchem za uzima. In other words, uzima wa mtu, maisha ya mtu, jumla yake ilitakiwa kuwa yanazalishwa kutokea kwenye moyo wake, roho yake. So the question is, roho yako inazalisha uzima? Sema Baba, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, nijalie wepesi leo. Ninakataa uzito kwenye roho yangu, kwenye akili yangu, kwenye mwili wangu. Nijalie wepesi leo. Amen. According to God. Nitarudia haya maneno tena na tena na tena kwa sababu they are very powerful words. Kwa kadri ya Mungu, maisha ya mtu ya nje yote, kwenye uchumi, kwenye familia, afya na kila kitu, yalitakiwa yafadhiliwe na roho yake. Roho ya mtu ndio imedesigniwa. Roho ya mtu ni mahali pa kuzalishia uzima wa mtu wa nje. Your spirit generates your life. Ndivyo Mungu alivyokusudia. It's very unfortunate kwamba ile andiko linasema kutoka kwenye roho ya mtu ndiko zinakobubujikia chemchem za uzima, from the spirit of man. Lakini watu wengi sana hawaishi maisha ambayo roho zao zinabubujisha. Kwa sababu kwanza wengi roho zao hazibubujishi huo uzima. Okay, let me try this. Let me try this. Wakorintho wa pili sura ya 4. Balobrahataba. Nakusomea maandiko kadhaa hapa ya Kiingereza na naomba usikwazike. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 18. Niko interested na hii mistari yote lakini nitakusomea labda miwili au so. So, we are not giving up. Mwambie rafiki yako we are not giving up. Alafu sikiliza sababu inayofanya kwamba tusi give up. Nakusomea kwenye Message translation. Anasema how could we? How could we give up? Wakorintho wa pili sura ya 4 kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 18 na kusomea kwenye Message Translation. Leo Mungu akujalie wepesi kweli kweli. Leo unahitaji kweli wepesi katika roho. Yaani yasiwe ni maneno. Leo Mungu akupe ule wepesi kabisa ule kabisa. Eh? Aha, so sikiza anasema hivi. So we are not giving up. Now, why? That's the question. He's saying, how could we? Even though on the outside it often looks like things are falling apart on us. On the inside, where God is making new life. Are you hearing that? In our inside, ladies and gentlemen, God is making new life. And anasema, not a day goes by without his unfolding grace. These hard times are small potatoes compared to the coming good times. The lavish celebration prepared for us. There is far more here than the eyes, than that meets the eyes. The things we see now are here today, gone tomorrow. But the things we can't see now will last forever. Now, he's saying, praise the Lord. He says, we cannot give up. The reason why is that God is making a new life. Umemwelewa mtume? Yaani mtume anasema hivi, kwa nje mambo yanaonekana yamekaa vibaya. Tungekuwa na sababu milioni za kukata tamaa. Lakini kuna kitu kinatufanya tusikate tamaa. Na hicho kitu ni kwamba tumejifunza kujua kwamba maisha yetu hayaamuliwi na hali zetu za nje. Maisha yetu yanaamuliwa na nini kinaendelea ndani yetu. Na tunapojiangalia ndani yetu tumejua kwamba God is making a new life. Mungu anatengeneza maisha yetu mapya, sio nje kwenye fedha, sio nje kwenye familia, sio nje kwenye uchumi. No, matengenezo ya maisha ambayo Mungu anayafanya hayafanyi nje, anatengeneza ndani yetu. Anasema God is making a new life in our inside. Praise the Lord. So anasema we cannot give up. Hatuwezi kukata tamaa hata kama nje mambo ni magumu, hata kama nje mambo ni mabaya, hata kama bado hatujapata breakthrough yetu ya nje. Kwa nini? Kwa sababu tunapotazama kwa macho ya roho, training yetu ya kiroho inatuambia kwamba God is making a new life. In other words, Mungu anapotaka kukupa maisha mapya leo kwenye eneo lolote lile la maisha yako, mahali anapotengenezea hayo maisha mapya sio mbinguni, ni kwenye roho yako. Roho yako ndio kiwanda ambacho Mungu anakitumia kutengeneza, kuforge aina ya maisha ambayo anataka kukupa. You really need to get what I'm sharing with you. That is why yesterday nikakwambia kama Mungu atakuongezea neema leo, hiyo neema itaongezwa kwenye roho yako. Na unapoanza kutembea nayo sasa, hiyo neema inaenda kuaffect mambo mengine ya maisha ya nje. So you see, really kinachopaswa kuwa kinakamata attention yako sio matukio ya nje, sio hali za nje, lakini ni kuangalia, is God doing something in my spirit? Kwa sababu anasema hivi, haya ya nje yanayoonekana hayatadumu. Yatakayodumu ni yale ambayo Mungu anafanya ndani yetu kwenye roho zetu, kwa sababu muda sio mrefu yale ambayo Mungu anafanya kwenye roho zetu yataanza kutokea nje na yatayabadilisha yale ya nje, yatayaondoa yale ya nje. Haya yaliyokuwa ndani yataanza kutawala kwenye maisha yetu. Na anasema haya yasiyoonekana yako ndani, hayaonekani. Haya ndio ambayo yatadumu milele, yatakuja nje kwenye maisha yetu, yatakuja kwenye uchumi, yatakuja kwenye familia, yatakuja kwenye uzao, yatakuja kwenye kila kitu, alafu yatadumu milele. Whatever is generated from your spirit lasts. Kinaishi. Anasema haya yanayoonekana haya kwenye maisha yetu ambayo hayakuzalishwa na roho zetu hayatadumu. Ni magonjwa, ni aibu, ni fedheha, ni umaskini, whatever it is ambacho kiko nje hakikuzalishwa na roho yako hakitadumu. Anasema kitakachodumu kwenye maisha yako ni kile kilichozalishwa na Mungu kutokea kwenye roho yako. So ladies and gentlemen, roho yako ndiyo kiwanda cha matengenezo ya maisha yako. How much is God working in your spirit? How much of God's grace, how much of his anointing, how much of his wisdom is being generated in your spirit, man? How much of it? Kama tungeweza kuichukua roho yako leo tuiweke kwenye kipimo, tungeona nini? Is God working something there? Let me read you another verse.
Praise the Lord. If you're being blessed, sema amen. If you're being blessed, sema amen. So unaona hiyo kwenye Kiswahili ndo anasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Wait, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Sasa unajua unaweza ukawa unasema hivyo, utu wangu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Haina maana kwamba ni kweli unafanywa upya. Kwa sababu sio kila mtu utu wake wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Yaani utu wa ndani wa mtu kufanywa upya siku kwa siku sio kwa sababu ameokoka. No, ni matokeo ya ambacho yeye na Mungu wanafanya. Kuna vitu ukiwa unafanya ndio vina guarantee kwamba utu wako wa ndani unafanywa upya siku. God is making a new life in your spirit. Kuna vitu, na sehemu ya hivyo vitu ni maombi na tafakari zako za neno. So every time unapokuwa na consistency kwenye neno, unatafakari neno, unasoma neno kila siku na una muda wa kuomba kila siku, you have to be sure kwamba something is happening in your spirit man. Na muda sio muda, hicho kinachotokea ndani ya roho yako, ndani ya mtu wako wa ndani, kitaanza kuonekana kwa nje. Watu wengi sana, ai. Kuna mtu alisema, mchungaji, mafundisho yako wewe unayafanya yanakuwa kila siku unatuambia kitu cha kufanya. That's the problem. Kwani hamna namna ya kufanya hivi? Shh. Mambo yakabadilika. Pasa kila siku unakuja unatuambia kitu cha kufanya. Hallelujah. Unaona hivi vitu ninavyokuambia brother, ndio vitu ambavyo ulitakiwa kuwa umevijua ukiwa na miaka mitatu miwili. Ukiwa mtoto mchanga. Ili tangu ule umri uanze kukua ukijua kwamba maisha ya mtu hayapo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Bwana Yesu ndo alivyosema. You remember that? It's not what you have or you don't have on the outside. Jesus said that. Ili ikuondolee kufocus na vitu vya nje peke yake, iweke focus yako mahali sahihi kwenye roho yako. Because that is where God is making new life. If you were trained, kama ungefunzwa vizuri tangu ukiwa mtoto mdogo ukaelekea maisha namna hiyo, maisha yangekuwa tofauti sana. And the good thing is, kwanza wewe unajifunza sasa, unaanza kuyaweka kwenye matendo. Lakini nzuri zaidi ni kwamba unapata vitu vya kuwasaidia navyo watoto wako. Tangu wakiwa watoto wadogo hivi, make sure unawaonesha upande wa kiroho wa maisha, kwa sababu huko ndiko kwenye maisha hasa. Make sure una effort ya kutosha kuwaonesha watoto kwamba maisha sio katika wingi au uchache wa vitu alivyonavyo mtu nje. Life is spiritual. And you train them like I'm training you today. Bro, hivi imagine mtoto wako umeanza kumkuza kwenye haya madude tangu akiwa mtoto mdogo. Aanze kujua kwamba kumbe mtu ni mwili, lakini mtu ni roho. Maandiko yanamuita mtu wako wa ndani. Mtoto aanze kukumbushwa kuna habari za mtu wake wa ndani, spirit man, na afundishwe kama ambavyo huyu wa nje unampeleka darasani, unamvalisha mavazi, unampaka mafuta, unafanya nini, yule wa ndani naye anahitaji kuwa taken care of. Unaanza kumtrain mtoto wako aanze kuyaona maisha from that angle. Hey, life is spiritual. Now you see, watoto hawana mashaka mengi kama watu wazima. So if you teach them proper, ukimfundisha mtoto vizuri, believe me, leo ukichukua mtu mzima hapa na mtoto hapa ukaanza kuwafundisha kusikia sauti ya Mungu, wa kwanza kuanza kusikia sauti ya Mungu atakuwa ni mtoto. Kwa sababu mtoto hana nafasi ya kutilia mashaka kama Mungu anaongea au haongei. Ukimwambia iko hivi, ukisema ndo hivi, hivi kabisa. Kwa unachohitaji wewe ni kuwa accurate kwenye kumpa taarifa. When he gets the information, boom, that is it. So get these things, then start training your kids. You will do well. Huh? You will do well with your kids. Waefeso sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17 na kusomea Amplified Version. Now this is a prayer, kama ambavyo tutakuwa tukiomba leo. This is a prayer. Anasema, may he grant you out of the rich treasury of his glory to be strengthened and reinforced with mighty power in the inner man by the Holy Spirit. Sikia hayo maombi watakatifu wa Mungu. Haombi wapewe hela, in as much pesa ni muhimu. Kuna maombi, moja ya vitu ambavyo Mkristo kadri unavyokuwa unatakiwa kujifunza ni kuyachukua maombi ya Mtume Paulo na kuyafanya kuwa maombi yako. Kwa sababu maombi ya Mtume Paulo yaliyorekodiwa kwenye Biblia sio maombi ya mtu, ni maombi ya Roho Mtakatifu.
Ni shauku za Roho Mtakatifu kwa kanisa. So yachukue maombi ya Mtume Paulo yafanye kuwa ni maombi yako. Start praying the Apostle Paul's prayer. Wewe umesikia nilichokwambia? Chukua maombi ya Mtume Paulo ambayo yamekuwa documented kwenye Biblia, ambayo alikuwa anayaombea makanisa. Yafanye yale maombi kuwa maombi yako. Go study kila mahali ukimsikia Mtume Paulo analiombea kanisa, yachukue yale maombi, yasiwe tena ya lile kanisa, yafanye kuwa ni maombi ya kwako wewe, kwa sababu kama yalikuwa relevant kwa kanisa la kipindi kile, ni relevant kwa maisha yako leo. Making sense? Yes. So this is one of his prayers. He's saying, may he grant, now God, he's talking, he's saying, may God grant you out of the rich treasury of his glory to be strengthened and reinforced with mighty power in the inner man by the Spirit. Out of the rich treasury of his glory to be strengthened and reinforced with mighty power. To be strengthened and reinforced with mighty power. To be strengthened and reinforced with mighty power. Anasema mtu wako wa ndani anaweza akaimarishwa na kuwezeshwa kwa upya kwa kutumia nguvu kuu ya Mungu inayofanya kazi ndani yako. And I've told you many times, wakati mwingine majibu ya Mungu yanakuwa kwenye mafundisho ambayo unayapata. Hallelujah. I said hallelujah. Now listen. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10. Wakorintho wa kwanza sura ya 14. Let's pick some few verses. Moja nifungulie Yuda mstari wa 20. I hope mnajua kwenye Biblia kuna kitabu cha Yuda. Mstari wa 20 tusomeshe. Na kina sura moja tu.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba mkijijenga
Mkifanya nini? Zingatia hilo neno, mkifanya nini? Oh, so kuna kujijenga. Kuna teknolojia ya kujijenga. Are you hearing that? Kuna teknolojia ya kufanyaje? Ya kujijenga. Hasemi mkijengwa na Mungu, anasema mkifanyaje? Mkijijenga nini?
iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Soma tukusikie. Listen, na kuomba katika Roho Mtakatifu. So anaongelea habari za kujijenga na habari za kuomba. So kuomba kuna kujenga. Unajijenga unapoomba. Kila wakati unapoomba, zaidi ya vitu ambavyo unapokea kutoka kwa Mungu, vile mahitaji yako ambayo umekuwa unayapeleka mbele za Mungu, kuna kitu kikubwa zaidi ya hayo mahitaji unayoyapokea. Roho yako inajengwa kila unapokaa kwenye maombi, maombi yaliyojaa neno, ama unanena kwa lugha. By the way, amrudia tena huo mstari.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Wait, na kuomba? Anasema kuna aina ya kuomba, ukiomba unaijenga roho yako. Hiyo aina ya kuomba inaitwa kuomba katika Roho Mtakatifu. Maanake ni kuomba katika Roho Mtakatifu peke yake ndiko kunakoijenga roho yako. So the question is, kuomba katika Roho Mtakatifu ndio kufanyaje? Si ndio? Kwa sababu kama ni aina hii ya kuomba ndio inajenga roho zetu. The reason naweka hii foundation kwa sababu tuna siku 70 za kuomba. Tukikosa vitu kama hivi tutashangaa siku na hizo zenyewe 70 zimepita, tumeongeza kwenye listi ya kwamba tuliwahi kuomba siku 70. Angalia jinsi ambavyo tumechoka. And that's not the goal. Hizi siku lazima zipeleke roho yako kwenye dimensions ambazo hukuwahi kuzijua kabisa. Mtu mpya lazima atokeze kutokea ndani yako. Watu wako, taifa lako, kanisa lako limpokee wewe ambaye halikuwahi kumjua kabisa. May that happen in 7 days of glory and power in the name of Jesus. I said in the name of Jesus. So acha macho yako ya ndani yamuone wewe mpya akitokeza. Anaweza kutokeza, and this is how that is happening. Ladies and gentlemen, there is a technology in God ya mtu kujibadilisha level. Hapa asemi Mungu akiwajenga, anasema mkijijenga. And did you know, neno lililotumika hapa anaposema mkijijenga ni neno lile lile ambalo tunalitumia sisi kucharge. In other words, mkijicharge. What? Kwa kuna wakati tunahitaji kucharge neema zilizoko ndani yetu, kucharge upako ulioko ndani yetu, kucharge hekima zilizoko ndani yetu. Charge inaongeza nguvu, si ndio? Tunahitaji kiwango kipya cha hekima, tunahitaji kiwango kipya cha upako, kiwango kipya, whatever it is. Anasema there is a way you can be charging your spirit man. And how do you do that? Kuomba katika roho. Kuomba katika roho ni kufanya nini?
Tembee mic au niendelee? Two things. Kuomba katika roho. Two things. Kuomba katika roho ni kunena kwa lugha fresh anazokupa Roho Mtakatifu. Ni kunena kwa lugha fresh mpya anazokupa Roho Mtakatifu. Kuna watu mlinenaga kwa lugha mpya mara moja. Hivi lugha mpya ukiinena leo, ukanena na kesho, hiyo ni lugha mpya? I'm sorry. Niendelee kuhubiri eti? Nitawakwaza. Wewe. Kuna watu tangu walipopokeaga ile lugha yao ya kwanza ya kunenea ile ribobobo, ribobobo, mwaka wa 7 sasa hivi wanabadilisha tu uzito wa sauti na spidi. Ribobobo, ri ri ribobobo, ribobo, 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 ribo, ribo, ribo. Yaani unacheza tu humo, yani mwana mwaka wa 6 sasa hizi uko tu kwenye ribo, ribo. 70 years old man. Praise the Lord. Watu wa Mungu, it is a language, ni lugha. Na hamna lugha ambayo ina maneno mawili tu, ribo, bobo. Hiyo sio lugha. What language is that now? Is a language, inaitwa lugha. Alisema mtanena kwa lugha mpya. Ni lugha ina utajiri wa maneno. Imagine mtoto unamfundisha kuongea tata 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 tata, mwaka wa 4 tata, mwaka wa 6 haushtuki. Si hapa ni deliverance hiyo inahitajika hapa. Father, in the name of Jesus, wewe adui unacheza na akili ya mtoto wangu, out. Aha. Why? You think kwamba something is wrong. Lakini kuna watu wananena vile vile tangu walivyoanza mpaka leo, wako pale pale. No, ni lugha, watu wa Mungu. Kama mtoto mdogo tu anavyojifunza lugha ya mwilini, kuna lugha unaweza ukapewa na Roho Mtakatifu na inakuwa na kubadilika kila wakati. Na leo inakuwa hivi, kesho inakuwa hivi, kulingana na unachoombea wakati huo. Hauwezi kuwa unaombea jambo hili kwa lugha hii ile ile, tena umebadilisha jambo, unaombea jambo lingine kwa lugha ile ile, wewe haikushtui kwamba something is wrong. Yaani maneno yale yale, yani yale yale. No, it's a language. Mwamini Mungu kukupa lugha mpya, maneno mengine mapya. Nasikia rafiki, kila wakati unapoanza kunena kwa lugha, remember this, oh, kila wakati unapoanza kunena kwa lugha, saa hiyo kumbuka kuna maneno ya Roho Mtakatifu kukupa. Saa hiyo yawe ni maneno fresh ambayo unakuwa inspired, unavuviwa na Roho Mtakatifu kuyaongea saa hiyo. Kunena kwa lugha ni tendo la imani, kusema hivi, ninapoanza kuomba saa hii, Roho Mtakatifu atanipa maneno ya mbinguni ya kuliombea hili jambo. You understand what I'm saying? So usiwe too casual na hii mambo. No, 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 no. Be spiritual and be expectant kwamba the Holy Ghost is going to be giving me new words. It's a language, it's a full language. Now the reason why hii lugha ni muhimu ni kwa sababu hii lugha ina utajiri kuliko lugha hii ya kawaida. Utajiri wa maneno, utajiri wa vocabularies, utajiri wa kiumaana and stuff like that. Hii lugha haina kutia mashaka, hii lugha haina kuogopa, hii lugha haina limitations. It's the language from the Spirit of God. Pastor, making sense? Are you sure? So when we start praying here, speak in tongues. Sikia, kama huko ndani, humu ndani na labda ni mgeni, kwa sababu mtu pekee ambaye aneni kwa lugha anapaswa kuwa ni mgeni. Sasa kama ni mgeni labda ndio umekuja, alafu unaanza how do I speak in tongues? Hawa jamaa wananena kwa lugha kila saa. Na nenaje kwa lugha? It's very easy. Tukisema nena kwa lugha, nena kwa lugha. How? How vipi? Kwani kuongea hivi unaongeaje? Sema amen. Umesemaje amen? Si umesema? We complicate this thing too much. You see, kuna mtu anafikiri hivi, tonight, the Lord is good. Kuna mtu anafikiri hivi, ili anene kwa lugha kinatakiwa kije kitu fulani hivi. Anasubiri, anasubiri sasa ngoja Roho Mtakatifu aje. Yaani lazima kuna kitu Roho Mtakatifu atafanya, alafu ndo nitajua kwamba ehe, sasa huyu ni Roho Mtakatifu, sasa ndio niongee sasa. Ehe. Kaa chini, kama unasubiri umesimama, utasubiri sana. Hatokei saa hizi. You wait forever. It's an act of faith. Ni kitu anasema wakanena. Hasemi wakaneneshwa, anasema wakanena. Wao walinena, wakanena kwa lugha mpya.
Kwa kadri alivyowajalia. So wao walifanya kunena, yeye akawapa maneno. Usiponena hatakupa maneno. So anaposema kuomba katika roho ndio kunakozijenga roho zetu. Tafsiri ya kwanza ya kuomba katika roho ni kunena kwa lugha. Like we do, tunaponena kwa lugha tunaomba katika roho kwa sababu yale maneno sio ya kwetu. Ni Roho Mtakatifu anakuwa ametupa. Na maandiko yanasema hivi, ninaponena kwa lugha, ninapoomba kwa lugha, roho yangu ndio inayoomba. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 14. We are not reading that now for the sake of time, but please take that as a reference. Namna ya pili ya kuomba katika roho, praying in the spirit. How do you pray in the spirit? How do you pray in the spirit? Ukiacha kunena kwa lugha, namna nyingine ya kuomba katika roho ni kuomba uvuvio unaopata kutoka uvuvio, kuomba uvuvio au kwa uvuvio, kuomba kwa uvuvio unaopata kutoka kwenye neno la Mungu, kuomba uvuvio, kuomba kwa kutumia uvuvio unaopata kutoka kwenye neno la Mungu na unaopata kutoka kwa Roho Mtakatifu. So unapata uvuvio kutoka kwa neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Then ule uvuvio unaopata ndo unautumia kuomba. So you pray inspirations from the Spirit of God and from the Word of God. Moja ya matatizo makubwa ya wana maombi ni kwamba wanaomba kwa mazoea. Ushafundishwa namna ya kuomba, ushafundishwa namna ya kudili na jambo fulani, which is okay. Lakini kadri unavyokuwa unaanza kugundua kwamba kila unapoingia kwenye wakati wako wa maombi ni vizuri kuanza kumtegemea Roho Mtakatifu saa hiyo akupe uvuvio kutoka kwenye neno na akupe uvuvio kutoka kwake direct. Na maanisha hivi, ushawahi kujikuta unaomba alafu katikati ya kuomba ukapata ufunuo fulani wa kimaandiko, yani andiko fulani ambalo unalijuaga ni kama likahit kwenye moyo wako hivi pap, alafu likaja na nuru fulani, likaja na nguvu fulani, likakuonesha kitu kuhusiana na jambo ambalo unaliombea. Imewahi kukutokea? Kimsingi utagundua kwamba inatokea karibia kila wakati tunavyoomba, si ndio? Ule ni uvuvio wa Roho Mtakatifu ambao anatutupa tuutumie, tutumie ile nuru ambayo ameiangaza ndani yetu kudili na hilo jambo. Ndio maana ni vizuri kuwa na maandiko mengi ndani, kwa sababu hauwezi kujua ni lipi litahitajika wakati gani. Unapokuwa na hazina nyingi ya maandiko ndani, Roho Mtakatifu anaweza kuchukua andiko lolote, hata ambalo umelikalili miaka na miaka halikuwahi ku make sense kwako. All of the sudden ukiwa katika kuomba unashangaa pap, limeshed light ndani ya moyo wako. Then unaanza kuomba, na haya maombi sahihi unayoomba yana energy ambayo sio ya kawaida, kwa sababu sio mawazo yako tena, sio shauku zako tu, lakini kuna namna nuru ya Kristo imebust ndani ya moyo wako. Does that happen to you? It does, right? Yeah. When the scriptures are interpreted in your spirit. Let's pray. Kwa mfano, lekobrehida. Mnaanza kuomba pale, Baba tunakushukuru, asante kwa neema yako. Ukiwa katika kuomba, ndo yuzi bado unajitafuta. Si una hizo moments za kujitafuta unapoomba? Yeah, unajitafuta pale, then boom, unaombea biashara yako kwa mfano, unaombea watoto. Ukiwa katika kuendelea, unashangaa kuna andiko linakuja hivi, linakuonesha kitu ambacho ni kama ukijua kabla, linakuja na nuru fulani ambayo ukijua, unaanza kuona biashara yako itachukua mwelekeo mpya, unaanza kuona uchumi wako utabadilika altogether. Why? Light has entered in your spirit. Ile nuru iliyoingia ya maandiko ni uvuvio wa Roho Mtakatifu, na ule uvuvio ni namna yako ya kufanya vita, namna yako ya kushughulikia hilo jambo. So when he says tukiomba katika roho, ni pamoja na kuomba uvuvio tunaopata kutoka kwenye neno. Number 2, wakati mwingine unapata uvuvio ambao huwezi kusema umetoka kwenye andiko gani. Yaani kuna kitu tu inakuja kama idea fulani, kama wazo fulani, au kama lugha fulani ya kuliombea jambo. Watu ambao ni watu wameanza kujifunza funza maombi watakuwa wanaelewa ninachomaanisha. Praise the Lord. He says it's that kind of praying that builds your spirit. Kuomba katika roho. Usiombe kwa mazoea. Kila wakati unaopata wa kwanza kuomba, tegemea freshness, tegemea upya kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tegemea upya kwamba kuna msaada wa Roho Mtakatifu saa hii kwenye kuomba kwangu. Kuna kitu anaweza kunipa, kuna lugha anaweza kunipa, kuna mambo anaweza kunitazamisha. Now as I am praying, there should be some freshness. Hii ndio namna pekee inaweza kukufanya uombe siku 70 na usichoke. Kama kila unavyoingia kwenye maombi kuna freshness, kuna upya. Kwa sababu kama hakuna huo upya, utachoka, utaishia njiani. Na hata ukiendelea kutokea kwenye maombi ni vile tu sasa mwisho wa siku tunavyo namba watu walioomba siku zote na wewe uonekane. But there should be freshness. Kwa nini Wakristo wengi kuomba ni mzigo? Ni kwa sababu hivi vitu vinakosekana, hawana msaada wa Roho Mtakatifu wanapoomba. Wanaomba kwa jitihada na nguvu zao. Jana tuliongelea habari za there is a praying spirit within a man. There is a praying spirit within you. Roho wa Mungu ni roho aombaye. Na kila unapoingia kwenye maombi uko conscious na kujua kwamba Roho Mungu lazima yuko very excited kunisaidia sahi kuomba, kwa sababu huu ndo mkao wake wa kila wakati. Yaani Roho Mtakatifu anasubirigi tu uje kwenye maombi, lakini yeye ni kila wakati yeye anaomba kwa ajili yako. So when you tune in, unapoingia na wewe kwenye maombi, he's like, yeah, let's do this. He's excited kuomba pamoja na wewe. Are you hearing what I'm saying? So kila wakati unapoingia kwenye maombi, tengeneza nafasi ya kusema Roho Mtakatifu nisaidie tena leo. Anasema Roho hutusaidia udhaifu wetu inapokuja kwenye issue ya kuomba, kwa sababu hatujui kila kitu cha kuombea. Na wakati mwingine hatujui hata namna ya kuomba. So he helps our infirmity. Lakini anatusaidia kama tunajua kwamba tunao udhaifu. If you think you are enough, he will not help you. So kila wakati unapoingia kwenye maombi, onesha kutegemea msaada wako kwa Roho Mtakatifu. I need some freshness tonight as I start praying. There should be some freshness. This is how you pray 12 hours. Hallelujah. Nilikuwa naongea na wanangu hawa juzi, tulikuwa huku juu. Nikakumbuka siku moja tumetoka na rafiki zangu hapa wawili, tukasema leo tunazunguka hii daa yote. Sio daa yote kimsingi, huwezi kuizunguka daa yote, ila unaelewa ninachomaanisha. Sasa leo tunazunguka hapa mjini, maombi ya kutembea yale. Tukaomba kuanzia saa, tulisema hivi, tunaomba tangu jua likiwa bado lipo, linavyozama mpaka litakavyochomoza asubuhi. So jua linavyozamazama vile, tukaanza kuingia mtaani. Lepra ikatabaya. Bro, kama haujui kunena kwa lugha, hayo maombi utoboi. Nakwambia, hizi marathon za maombi ili uweze kutoboa ni lazima msaada wa Roho Mtakatifu uwe mwingi sana. Na namna mojawapo anayekusaidia ni kukupa lugha ya kuombea. So tukaanza hiyo saa 11 hivi kuelekea saa 12. Jua bado lipo kali kabisa. Lepregida balaga debrehita. Tunatembea. Mapatano yetu ni kusema tunaanza jua likiwa linazama na tutamaliza jua likiwa limechomoza. Tulione lile pale. Mind you, masaa 12 tu ukiwa uko comfortable nyumbani ni magumu sana kuomba. Ukiwa unatembea, you know 12 hours, you know, try it nyumbani kwako. Acha kutembea, jaribu tu nyumbani hivi, sema leo naomba masaa 12. Masaa 12 atakwambia we usituzoee. Yatakukataa kabla hujaanza. We are praying. La dubrehita, lebrehita. We are praying, we are praying, we are praying. Saa 10, saa 11, saa 12. Wazee, sasa turudi tulikoanzia. Tulianzia maombi yetu hapa juu. Wao. Saa 12. Umewahi kumsubiria Yesu? Ndio tulivyokuwa tunalisubiria lile jua siku ile. Umeshawahi kuamuru jua litokee? Saa 12, saa 1 jua halionekani. Saa 2 jua halionekani. Sijawahi kuwa hapa Dar es Salaam na nikaona jua limechelewa kama lilivyochelewa siku ile. Ukuta lilikuwa linaangaza kila sehemu, kasoro hapa kwetu ndio tulikuwa hatulioni. Saa 2 jua halitokei wazee. Hamna jua. Hatukusema tutamaliza kuomba kukikucha. Tulisema tutamaliza kuomba tukiliona jua ambalo tulianza nalo kabla halijazama. Jua sikio likawa lina mambo mengi, limepitia shopping sijui vipi na vipi, halitokei. Hiyo ndio siku utajua kwamba if there is no praying spirit within a man, he cannot pray that long. Utaanza kusonya. Mwisho wa siku utaanza kusema, mambo ya kusubiri jua yametoka wapi? Ni Biblia imesema wataomba nao wakisubiri jua. But it was an agreement we made that, kwa sababu we had a certain spiritual understanding as to why we should wait for that to happen. Lile jua lilipotokeza, hujawahi kulipokea jua kwa furaha wewe, hujawahi. Jua lilipowaka likasema lavra hadebrehita kapa. Baba. Umewahi kumshukuru Mungu kwa ajili ya jua? Praise the Lord. But the whole thing that I'm telling you is, kama hujajifunza kumengage roho aombaye ndani yako, you cannot do that. You get the point, right? Aha, na sio kufanya mara moja, kwamba ufanye leo alafu mpumzike siku mbili tatu, mseme hivi we are doing it again. Alafu mpumzike siku kadhaa, mseme we are doing it again. You don't do that. Na mimi najihesabugi ni mtu wa maombi, lakini nilikutana na veteran wa prayer siku ile. Yule jamaa nilimwambia we can't be friends, you are too much for me. Leo ngoja tu practice hiki kitu ambacho nimefundisha hapa. Mnaonaje? Let's practice it. Let's practice kuomba kwa inspiration ya Roho Mtakatifu. Do you think that's okay? Sio kila wakati unaingia kwenye maombi ukiwa na prayer points, ndio? Kuna wakati unaingia kwenye maombi na hauna kitu fulani cha kuombea, ila tu unaanza kuomba, si ndio? Hii ndio namna bora kabisa ya kuwa unafanya hayo maombi, hii ambayo tumekuwa tukizungumza leo. Sikia rafiki, unaweza kuingia kwenye maombi hivi na unasema hivi, attitude ya moyo wako unapoingia kwenye maombi ni kitu cha muhimu sana. So unapoingia kwenye maombi unakuwa una ndani yako na kwa maneno ya kinywa chako unaambia Roho Mtakatifu, niko hapa. Kama kuna kitu unataka tuombee, sema na mimi tuombee. Sema tuombee. Sio kama kuna kitu nataka niombee, ila kama kuna kitu nataka tuombee, kwa sababu consciousness yako inapaswa kuwa kwamba kila ninavyoanza kuomba ninamjoin Roho Mtakatifu kwenye maombi, kwa sababu hili ambalo ninaliombea Roho Mtakatifu amekuwa akiliombea hata kabla sijaanza. Maana anasema ni Roho anayetuombea, si ndio? Yes.
So I am joining him. So ndani ya akili yako unakuwa very conscious na kujua I am not alone kwenye haya maombi. Ukianza kutengeneza space ya kumsaidia Roho Mtakatifu aingie kwenye hayo maombi yako, you will be surprised. I'm telling you. Weka pembeni mazoea, weka pembeni ilivyokuwa jana. Moja ya matatizo makubwa ambayo Wakristo tunayo ni kwamba jana niliomba kwa namna fulani, alafu nikapata mpenyo. Kwa hiyo nafikiri kwamba na leo natakiwa niombe kwa namna ile ili nipate mpenyo. Sijui kama umenotice kwamba kuna wakati unaweza ukamwabudu Mungu, alafu kumwabudu Mungu kukafungua atmosphere yako, ukaanza kumwomba Mungu with ease kabisa, yani flow ikawa ni kubwa. Ila kuna siku unaabudu alafu flow haitokei. Can I have a witness in the house? That's correct, right? Do you know what God is trying to tell you? Kwamba don't kalili these things. And there are times hauhitaji kunena, hauhitaji ku worship. Unafungua tu andiko hivi unaanza kulitafakari, alafu lile andiko linaamsha mbawa zako, ushaenda tayari. Ushafika mileage nyingi kwenye maombi. Na kuna wakati hauhitaji kuabudu, hauhitaji andiko, unahitaji tu kuanza kuomba kwa lugha. Lebragidaba lekobrehesa kabana makuba lezovrahaze lebona kaligrahida lezovrehede lebone kubra. No worship, no word, no nothing. It's just tongues. Tongues dakika ya kwanza, dakika ya pili, dakika ya tatu, nagundua huyu sasa anayenena hizi tongues sio kwa jitihada zake tena, kuna mwingine ameingia hapo katikati. Boom, you're gone. Isn't that so? So usizoee prayer session yako kwamba lazima nianze hivi. No, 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 we don't do like that. Zaburi ya 45. Nifungulie Samueli wa pili 23 mstari wa pili. 23 mstari wa pili. Samueli wa pili 23 mstari wa pili. Praise the Lord. Let's do that. Zaburi ya 45 kuanzia mstari wa ngapi? Wa kwanza na wa pili. 2 3. Moyo wangu umefurika kwa neno jema. Moyo umefanya nini? Umefurika nini? Very important. Alafu mimi nasema niliyomfanyizia Mwenyezi. So si anasema moyo wangu umefurika kwa neno jema. Mimi nasema moyo wangu umefurika. Mimi nasema. Hautakiwi kusema kama moyo haujafurika. Wakati mzuri wa kusema kwa Mungu, kuzungumza na Mungu ni baada ya kuwa moyo wako umefanya nini? Umefurika. Manake Roho wa Mungu ameweka inspiration za neno ndani yako, au ameweka inspiration yake ndani yako. When you are inspired, moyo wako ukifurika na neno jema, ukafurika na mafunuo, ukafurika na ideas, ukafurika na yeye mwenyewe, ndipo unaponena. Unanena baada ya moyo wako kuwa umefurika. And you see, hivi ndivyo ambavyo hata unapokuwa na tatizo liko mbele yako. Yesu alisema kukiwa na mlima mbele yako utauambia ng'oka ukatupwe baharini. Namna nzuri ya kuanza kuongelesha mlima ni kusubiri neno jema lifurike kwenye moyo wako kwanza. Uwe inspired, uwe energized. And when you are, you know, nikianza kuaddress huu mlima, hautakuwa ukisikia maumivu yangu, hautakuwa ukisikia maneno yangu, utakuwa ukisikia lile neno jema ambalo limefurika ndani ya moyo wangu. So unapoambia out, ng'oka, 1, 2, stuff, that mountain responds. Why? Kuna kitu kinaendelea ndani ya roho yako. You get what I'm saying? Kwa sababu the Bwana asifiwe. Mstari wa pili anasemaje? Wewe u mzuri sana kuliko wanadamu, neema imemiminwa midomoni mwako, kwa hiyo Mungu amekubariki hata milele. Ladies and gentlemen, kuna maandiko ya ajabu. Sema mimi ni mzuri sana kuliko wanadamu. So the question, huyu anayeongeleshwa ni nani kama yeye ni mzuri kuliko wanadamu? Wewe kama unaendelea kujichukulia kama mwanadamu, endelea. Maana kila tunapokufundisha tunakuletea maandiko huoni. Imagine Mungu anamwambia mtu, anasema wewe u mzuri sana kuliko nini? Wanadamu. Maana yake huyu sio mwanadamu. Sema I am a wonder. A wonderful wonder. Wewe u mzuri kuliko wanadamu. Kwa nini uamini mwanangu? Believe wewe ni mzuri kuliko wanadamu. In other words, you are powerful kuliko mwanadamu wa kawaida. Na moja ya uzuri wa wewe kuliko wanadamu, si angalia umoja wa huo uzuri. Angalia moja ya hizo nguvu ambazo umepewa. Huo mstari unamalizikaje? Anasema wewe u mzuri sana kuliko wanadamu. Neema imemiminwa midomoni mwako. Neema imemiminwa midomoni mwako. Kwa hiyo Mungu amekubariki hata. Somebody shout hallelujah. Huh? So you see, anasema Mungu amekubariki hata milele. Na hiyo baraka amekupaje? Kwa kumimina neema midomoni mwako. Sema mdomo wangu una neema, una upako, una nguvu, una uwezo wa ajabu. Anasema huo uwezo ambao Mungu ameweka kwenye kinywa chako, huo uwezo ndio baraka ambayo Mungu amekupa. Anasema neema imemiminwa midomoni mwako, ndio kinachokufanya wewe Uwe ni tofauti na mwanadamu wa kawaida, kwa sababu mwanadamu wa kawaida akikutana na mlima hivi mbele yake ni kutetemeka na kukimbia. Lakini wewe ukikutana na mlima, kwa sababu ya ambacho amemimina kwenye midomo yako, unaweza kuambia mlima, kwa jina la Bwana Yesu, wewe mlima, ninakuagiza ng'oka ukatupwe baharini, ng'oka ukatupwe baharini, ng'oka ukatupwe baharini. Anasema ukipersist na usione shaka moyoni mwako, hayo unayoyasema yatakuwa ya kwako. Sasa huyo ni mwanadamu anayeweza kaiambia milima ng'oka? Huyo ni mwanadamu? Huyo sio mwanadamu. Neno jema limefurika moyoni mwangu, na nilipofurika nikasema, nikasema kwa kadri ya lilivyofurika. Maneno yako hayatakuwa ya kawaida ukijifunza hii principle. Maombi yako hayatakuwa ya kawaida ukijifunza hii kanuni. Now you can understand kwa nini akina Bishop Oyedepo na wale wengine niliokutajia walikuwa na practice ile asilimia 75 na 25. You remember that principle? Asilimia 75 za kutafakari neno mpaka lifurike moyoni, alafu likifurika asilimia 25 unanena. You getting the concept? That's a powerful truth. Powerful truth. Asemaje Samueli wa pili 23?
Roho ya Bwana ilinena ndani yangu, na neno lake likawa ulimini mwangu.
Don't you think that's powerful? Roho ya Bwana ilinena wapi? Ndani yangu, alafu neno lake likawa ulimini mwangu. Manake nilizungumza kwa ulimi wangu alichonena kwenye moyo wangu. How do you pray for your business? This is how. How do you pray for your marriage? This is how. Anene moyoni mwako, alafu kila anachonena moyoni mwako wewe kiweke kinywani mwako. Manake unaongea lugha moja na anayeongea yeye kwenye moyo wako. Do you think we can pray now? Do you think we can pray now? Please be on your feet. I want to give you space ya kuweza kupractice hiki kitu ambacho tume hizi hazina mbio hizi. Kama utapata space, kama utakaa whatever, kama utalala whatever, wewe tu you have a choice. Una uchaguzi wa kufanya. We are going to practice this thing kuhakikisha kwamba roho yako ndo inayoomba. Anasema we are built, we are edified kwa kadri ya tunavyoomba kwa lugha. Get a space, pata sehemu fulani hivi usimame tuanze kuomba, ama ukae, whatever the case. Kumbuka nilikwambia unapoanza kuomba ni wakati wako wa kumtegemea yeye, kwamba ataleta freshness kwenye moyo wako. Holy Spirit of God, ninaliombea kanisa lako sawa na neno ambalo nimelileta kwao leo, kwamba katika jina la Yesu kuwe na wepesi usiokuwa wa kawaida. Mjalie kila mwenye shauku, kila mwenye kiu kuweza kupata huo uvuvio ndani yake ili aulete kwenye kinywa chake. Ninaliombea kanisa lako, walioko hapa na ndugu wanaotufuatilia online everywhere. I am praying in the name of Jesus kwamba Roho wa Bwana wajalie kuwa na huo wepesi ndani yao. Furikisha neno lako kwenye mioyo yao, furikisha neno lako ndani yao, lije kama mawazo, lije kama picha, lije kama maono, lije kama sauti, lifurike ndani ya mioyo yao, nao walinene kwa vinywa vyao. Roho Mtakatifu, wape lugha mpya ya kuomba, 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 wape lugha mpya, lugha itokayo mbinguni, lugha ya Roho Mtakatifu. Wape maneno mengine, wape lugha mpya, wape maneno mengine, wape vocabularies mpya in the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, kuwe na wepesi katika roho, kuwe na wepesi, kuwe na breakthroughs katika roho. Legobrehita labaya lezovrehida liga baroska paradia lizojebrehete lebonde vrehika talaba. Wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Mngoje, mngoje kwa dakika kadhaa, kwa sekunde kadhaa, mngoje. Anza tu kama kwa kumtarajia, anza tu kama kwa kunena kwa lugha za kumsubiri. Mwambie, I am waiting on you, I am waiting on you, nipate nguvu mpya ili nipae juu kwa mbawa kama tai kwenye haya maombi. Kabla haujapaa katika maombi, kabla hauja ascend katika maombi, huwa inakuja nguvu mpya, huwa inakuja nguvu mpya. La debrehida la bada le kobra hadi balagadia. Nilichofundisha ni kweli yako Bwana, kiwe practical kwenye maisha yao. Kila anayekusubiri, kila anayekungoja, kila anayekutarajia at this moment. Radebonde kaligaridados le lovrehile gedigo brehikatalaba la rose le gobrehina ligo brahande le guba lizojebe. Unanifuatilia online, this is how to do it. Fanya kama ambavyo nimekuongoza. Mtarajie Bwana sasa, mtarajie Bwana sasa, mtarajie Bwana sasa kuweka jambo kwenye moyo wako, kuweka jambo kwenye mawazo yake, kukupa mawazo yako, kukupa ufunuo, kukupa inspiration. Radebonde kubre hikalabaya lezovrehida liga balobre lekoda brene kilagida lizojele bori bahande lekobrehiza.
Lizovrehede lebonde, le cobra, la kadiba, likobrehita lama, la katabayanama, le kobrehikatalaba, le kobrehidagadia, lizovrehede lebonda, la cobra, likadebredia, likobrehete lebonda, le kobaragadaba, la katabaya, radego palagia, ligobaragada, la kobrehina, likobrehete lebaradia. Neno jema limefurika moyoni mwangu, neno jema linafurika, linafurika, mafunuo yanafurika, inspirations zinafurika. Nami ninasema, nami ninasema, nami ninasema, radeba sokota yakata yana mashedeya ligo baruza lekebrehida ligo brehende lekobrehikatulibase lezojataba lakatabayanama lekomande keligaba ligo baruza lekobrehita labande lekobrehede lebande ligobrehisa valida likobrahande lekoma satabaya. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, na ikija watapaa juu kwa mbawa kama tai kwenye maombi yao. Yeah. Tabrahante lebone kozevrehida lagabaya. Lekode brehinta kalibra hijakata. Kama ulikuwa hujawahi kunena kwa lugha, huu ndo wakati wako sasa. Fungua kinywa chako.
Zungumza kwa imani maneno ambayo yanatoka ndani yako. Zungumza kwa imani, yapo ndani yako, usiatilie mashaka. Hayo ni maneno ya Roho Mtakatifu, yazungumze, yanatoka ndani yako, yanatoka ndani yako. Usifikiri mara mbili, just speak. Radebehende brehika labaya. Usiatilie mashaka, hata kama umewahi kunena kwa lugha. Hizi ni lugha mpya zinaachiliwa leo. Kuna lugha mpya unapewa, kuna namna mpya ya kunena kwa lugha inaingia ndani yako. Your tongues are shifting. There is a shift in your tonguing. There is a shift in your tonguing. There is a shift in your tonguing. The Holy Ghost is giving you a new language of prayer. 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 Haukuwahi kunena kwa lugha? Open your mouth now. Start praying. Hata kama uko online, have faith. Kuwa na imani. Start praying now. Fungua kinywa chako, maneno yatatoka. Fungua kinywa chako, maneno yatatoka. Nina uhakika na ninachokuambia, sio ngumu kunena kwa lugha. This is how God is helping you. Fungua kinywa chako na maneno yanayotoka hayo ndiyo ya Roho Mtakatifu. Wewe unanena, yeye anakupa. Wewe unanena, yeye anakupa. Wewe unanena, yeye anakupa. Hata kama huo unanena kwa lugha, leo ninakushauri kwa jina la Bwana Yesu, kuna lugha mpya zinatolewa hapa. Kuna namna mpya ya kunena kwa lugha inatolewa hapa. So believe God, believe God, believe God, believe God for a new language. Kuna lugha mpya unapewa, kuna namna mpya unapewa, maneno mapya kabisa, namna mpya kabisa ambayo hukuizoea kabla. Likokokotele bayangana maya. Yelibrahila balagadamade kobrehila gadabayana andelegede. There is a praying spirit within you. There is a praying spirit within you. There is a praying spirit within you. He's giving you new language. He's giving you new tongues, new burdens, new tongues, new burdens, new tongues. Ekotarimandea. Ekubariga balaga debrehisha la balabande. Levrehila godebrehiko lebariga balaga dabena. Lizoverehede bori bahanda bariga. Ninaombea juu ya ulimwengu wako wa roho. Ninaombea juu ya ulimwengu wako wa roho kwamba unafunguka na wepesi unaachiliwa, wepesi unaachiliwa, wepesi unaachiliwa, wepesi unaachiliwa. Panda mpaka juu, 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 panda mpaka juu. Oh, harabasekota yanamayata redede lego baribaladia limande kopore masekota yakatabayadabaya lebababababababanda lebozekuta radebosekota yakatabrehida lizovele belibanda ligobrehede. Kuna lugha mpya zinaachiliwa, kuna lugha mpya zinaachiliwa, kuna lugha mpya zinaachiliwa, kuna ubatizo mpya ndani ya nyumba. Shika. Kuna ubatizo mpya ndani ya nyumba. Hey. Naniangalia pia. Kuna ubatizo mpya ndani ya nyumba. Kuna ubatizo mpya ndani ya nyumba. Kuna lugha mpya zinaachiliwa. Kuna lugha mpya zinaachiliwa. Kuna viwango vipya vya kuomba vinaachiliwa. Vinaachiliwa, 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 vinaachiliwa. Roho Bwana yuko hapa leo kukuingiza kwenye dimension mpya, kwenye viwango vipya. Burdens mpya zinawekwa ndani yako. Burdens mpya, mizigo ya kuombea, mizigo ya kubeba mahali pa maombi. Radebo sikota, radebende kupa, lizovrehida la bagada, lekobrehina, lizobarida, lekobrende, lekobrenia, ligobaruza, lekobreketeleba, lakatabayanama, lakatabayanaba, lakatabayanama. Amka usinziae, amka usinziae. Kila usingizi wa kiroho ulioigubika roho yako unakuacha. Kuna freshness, kuna freshness, kuna upya, kuna upya, kuna upya, kuna upya, kuna upya, kuna upya. Natangaza upya, natangaza upya, upya kwenye roho yako, upya kwa mtu wako wa ndani. Freshness. Radededebosa, rabele balagada, lezovrehida, lirahene berenia, libore bonde kubariga balagida, lizojebeli baradia, lekobrehina. New tongues, new tongues, new tongues, new tongues, new tongues, new tongues. Language of the Holy Ghost. Nani huyu? Roho Bwana yuko juu yake. Roho Bwana yuko juu yake.
Roho Bwana yu juu yake, Roho Bwana yu juu yake, Roho Bwana yu juu yake. Radebozia dada, legopari balada, leorore suvara, liga baruze ketelia, libende kuba gadiga, bolezo vila bahada. He is on you. Yuko juu yako, yuko juu yako, yuko juu yako. Hauhitaji mkono wa mchungaji, yuko juu yako. Unahitaji moyo ulio tayari tu. Ratope ratete rabibababa bebo pumba hadi ligo bagu beko pakete rebebebizo vahede legubagadia. Tongues of fire, tongues of fire, tongues of fire, tongues of warfare, tongues of warfare, tongues of warfare, tongues of fire, tongues of fire, tongues of fire, tongues of fire. Lugha za moto, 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 lugha za moto. Zinaachiliwa lugha za moto, zinaachiliwa lugha za moto, zinaachiliwa lugha za moto, zinaachiliwa lugha za moto. Dimension mpya ya maombi. Ratopetupa lipalopaketekete radedebina bokopelagia ligopegupende kubakadigo lezuja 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 beliba haguba. He's moving in the house. He's moving in the house tonight. He's moving in the house. Are you following me online? He's moving. He's moving in you. He is touching you. He is touching you. Receive new tongues. Receive now new languages of prayer. Dimensions of prayer. Dimensions of prayer. Deeper, deeper dimensions. Deeper dimensions. Deeper dimensions. Deeper dimensions. Kuanzia leo ukiomba ni Roho Bwana atakuwa akiomba. Kuanzia leo ukiomba ni mbingu zitakuwa zikiomba. Kuanzia leo ukiomba ni yeye ndani yako atakuwa akiomba. Radebeduha radigebele bakubegobia lezuja baribando. Whoa. Pate kobrehetelemanda. So much is happening. So much is happening. Just pray mwanangu, omba tu, omba, omba. Don't worry about nobody. Don't, leo ushers waombe, leo ushers waombe. Wasihangaike na mtu yeyote kwanza. Omba, you pray for yourself. Acha kuangalia watu, acha kuhofia juu ya watu. Hofia maisha yako. Zingatia maisha yako for a minute. Rabe kupara kapani. Lezuje beliga baloko brehida. Huduma ya intercession inaamka ndani yako. Huduma ya maombezi inaamka ndani yako like never before. Rabekuba lambazu brehida lizo jepori mande. Kila mtu aombe. Everywhere, everywhere pray. Right, left and center. Upande wa kulia, upande wa kushoto, katikati, pray. Rebuka pori bande kubrehida lizo jepele banda. Nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala tamanivyo maji ya mto. Nani anatamani? Unachotamani Bwana na kujaza. Unachotamani Bwana na kujaza. Unachotamani Bwana na kupa. Unachotamani Bwana na kujaza. Unachotamani Bwana na kupa. I proclaim it over your life. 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 Just pray, just pray. Just pray, everybody's praying. La cobrehina balagadia. Lizojelegedele balagadia. Librande brohosekete. Kila aonaye kiu aje kwangu anywe. Yesu alisema, wenye kiu aje wanywe. Nitawajaza, nitawajaza, nitawajaza. Naona ukijazwa, naona ukijazwa, naona ukijazwa, naona ukijazwa. Etabrehene makazua. Nasikia kwamba neema ya kuomba muda mrefu inaachiliwa. Neema ya kuomba muda mrefu inaachiliwa. Neema ya kuomba muda mrefu inaachiliwa ndani yako. Uwezo wa kuomba muda mrefu unaachiliwa ndani yako. Kuanzia leo ukitaka utaweza. Kuanzia leo ukitaka utaweza.
Ukitaka masaa 3 utaweza. Ukitaka masaa 6 utaweza. Ukitaka masaa 9 utaweza. Ukitaka masaa 12 utaweza. Radebose kuparabalaba. Mungu aliyenisaidia kuweza kuomba hayo masaa yote anakusaidia. Haikuwa katika nguvu, haikuwa katika uwezo. Mara kadhaa, mara nyingi imekuwa ni kwa nguvu zake, imekuwa ni kwa nguvu zake. Wakati wote imekuwa ni kwa nguvu zake. Wakati wote imekuwa ni kwa nguvu zake. Pokea hiyo neema, pokea huo uwezo wa kusubiri mahali pa maombi, wa kutayari mahali pa maombi. You will pray 3 hours kama hujawahi, masaa 6 kama hujawahi, masaa 9 kama hujawahi, masaa 12 kama hujawahi. Ni nani huyu ambaye neema hii inaachiliwa juu yake? Hata kama unanifuatilia mtandaoni, grace is ministered to you. Neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa, neema inaachiliwa. Obagadabaya kaparibalagadabayanama. Itakuwa ni kama roho anakuvuta, itakuwa ni kama roho anakuvuta, itakuwa ni kama roho anakuvuta mahali, na kwa kadri anavyokuvuta ndivyo unavyoenda, ndivyo unavyoenda. Lisaa la kwanza, lisaa la pili, lisaa la tatu, lisaa la nne, lisaa la tano, lisaa la sita, lisaa la saba, lisaa la nane, energy itakuweko. Lisaa la tisa, energy itakuweko. Lisaa la 10 itakuwa ni kwa namna ya roho. Lisaa la 11 itakuwa ni kwa namna ya roho. Lisaa la 12, receive the grace, receive the grace. If you want it, it is there for you. If you want it, you can have it. If you want it, you can have it. If you desire it, you can have it. There is a praying spirit within a man. There is a praying spirit within me. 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 There is a praying spirit within you, my brother, my sister. There is a praying spirit within you. Utazimaliza hizi 70 with ease. Utazimaliza hizi 70 kwa wepesi usio kwa wa kawaida. Wepesi katika roho, nguvu katika roho, nguvu katika mwili. Your body will not be weakened. Mwili wako hautadhoofu, mwili wako hautashindwa kukubeba. Siku hizi 70 mwili wako utakubeba. You will have the strength, you will have the energy, you will have the strength, you will have the energy. Terebone kubre hikarabaya kuzakatabaika. Janemene kuberika parimanto korebo jediagada. Oh, ole maya makuma shabede bene kutayane ya. Bizabele gobe mi kontenishana. Ooh. There is a praying spirit within a man, within me, within me, within me. There is a praying spirit within you. Mwambie Baba asante, mwambie Baba asante, appreciate him. Appreciate him kwa msaada ambao amekupa leo kwenye ibada hii. Radebone bori barakita rabaya tobrehere beri baradia. Telebrene kobreniko parima suvrehigadilagada. Appreciate him, appreciate him. Mwambie asante. Le barimante kobrehita labaya. Oh, oh. Palibaromende korimande kubrehigada labaya. Balabaya koprehendele kobregidele mande korebashatap. Balika tobrene kopari mande keligo brahajia. Thank you, Holy Ghost, for moving, for working wonders. Asante Bwana kwa kuihudumia mioyo yetu, maisha yetu kwa namna ya upekee kabisa.
Kalibronte kore mashataba. Telebrene kolibaradia. Lebrene kobregita labaya.